Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, KUNGWI DUME kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi.
Hodi.
Nani? Nakuja.
Vipi? Kwani unashangaa kitu gani mwanangu?
Hapana.
Eh.
Umekuja na nani?
Nimekuja mimi kama unavyoniona. Nimeamua kufanya surprise.
Eh?
Wewe si hutaki kuja kijijini, kuja kuniona? Eh?
Karibu.
Nimeuliza haya kweli kumejengeka.
Eh.
Sio kipindi kile. Baba na nyumba nzuri mwanangu.
Ah, kawaida tu mama.
Eh? Mimi ndio maana kijijini unataka kuja kulala nyumba ya makuti.
Kawaida sana. Hamna. Kawaida. Karibu.
Sasa viatu nivue?
Wewe pita navyo.
Ah.
Mm.
Eh.
Karibu, karibu.
Haya, asante.
Karibu kae.
Eh. Haya, habari za hapa?
Ah, za mama kwema.
Mm.
Sijui uko utokako.
Eh, nashukuru kufika, nimezunguka kweli.
Karibu sana.
Haya.
Nikupe maji.
Eh, ngoja kwanza nipumzike baba. Mama yupo wapi?
Mke wangu aliniaga kuwa anakwenda kwa shangazi kijijini anaumwa. Lakini shangazi amekuja hapa ghafla. Kitu gani kinachoendelea kati ya mke wangu na shangazi? Je, nimwambie kwamba mke wangu alikuja kukuona? Lakini hapana. Ngoja niusome mchezo. Mama amepata kazi. Ameingia kazini.
Kapata kazi?
Mm. Unajua tena tunakuwa tushirikiane.
Eh.
Huwezi kutegemea sehemu moja. Siku mimi nilikuwa sina kitu, yeye atasaidia, siku na yeye.
Ah. Eh, kushukuru mpo vizuri.
Eh.
Ndio inavyotakiwa mwanangu. Ndani ya nyumba mkiishi watu mnatakiwa muelewane. Eh, baba.
Ah, naweza akakaa siku mbili, siku tatu, wakati mwingine hadi siku nne.
Leo uko tayari mke wako akae nje na nyumba yako baba?
Tafanyaje sasa mama, ndo kazi nataka uje.
Uvumilivu mkubwa. Lakini ndio nashukuru kama una moyo wa ujasiri mwanangu. Maana huo ni moyo wa ujasiri.
Sawa sawa.
Eh.
Haya mama.
Eh.
Sasa shangazi, itabidi hapa nikakuonyesha chumba chako cha kupumzika, pia nikakuandalia chakula.
Haina shida, wewe nionyeshe jiko tu. Chakula mwenyewe nitapika. Eh, nitapika baba.
Sasa twende basi nikuonyeshe chumba chako cha kupumzika.
Haya, asante. Ah. Eh, haya.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, KUNGWI DUME kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, Somo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo. Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo.
Yaani umenifanya nimetoka mbio. Kwani umenitia huko? Yaani nimetoka hata bila viatu.
Kwani una tatizo mimi kukuita hapa?
Amna, lakini umenistua.
Kuwa na amani. Basi sawa, naomba unisamehe. Naomba uniwie radhi kama takuwa nimekukosea, nimekukwaza. Naomba tu unisamehe. Na kama nimekukwaza.
Ondoa shaka juu ya hilo. Unajua wewe ndo malkia wangu, furaha yangu, na moyo wangu unajawa na furaha pindi ninapoona tabasamu lako.
Sawa Morris. Nimekuja kukuambia kwamba ile swala nimelifikiria, nimewaza. Unajua mimi tayari nimeshafanya makosa au tumefanya makosa mimi na wewe. Kwa hiyo mimi siwezi kukuzalia mtoto mpaka unioe. Yaani ufanye taratibu zote, ufike nyumbani, uje utoe mahari, tuoane. Ndio mimi nije nikuzalie mtoto, Morris.
Umeniangusha sana. Nilitegemea jambo hili lingekuwa jepesi sana kwa upande wako. Ukizingatia tayari tumeshaongea. Kwa nini?
Morris, mimi siwezi kukuzalia mtoto pasipo kunioa. Lazima ufuate taratibu zote, mpenzi wangu.
Rashmi. Kwa hiyo unataka kuniambia hauko tayari tena kunizalia mtoto?
Hiyo itakuwa ngumu Morris, eh? Tambua kuwa mimi pia nina wazazi wangu pia, eh? Alafu nimeshafanya kitu tayari, nimeshafanya makosa, nimekosea. Kwa hiyo sitaki tena kurudia makosa Morris. Yaani hapo suluhisho la mimi na wewe ni kwenda tu kutoa mahari kwa wazazi wangu tukafunga ndoa basi, hilo ndilo lilobakia.
Inasikitisha sana. Natamani niwe na mtoto kama wenzangu, eh? Angalia wenzangu wote wana watoto wazuri. Kwa nini? Kwa nini? Hmm?
Morris, nimekwambia mimi hicho kitu hakitawezekana. Siwezi kuzaa pasipo kunioa. Sasa hiyo utajua mwenyewe, una maamuzi yako. Kama unaweza kuja nyumbani kuja kutoa mahari ama uendelee kukaa ung'ang'anie huyo mtoto. Mimi siwezi.
Halo mke wangu kipenzi. Habari yako? Pole kwa uchovu wa safari. Mimi niko poa, niko poa. Vipi, umefika salama? Lakini nilikwambia ukifika uniambie.
Sasa mbona umekaa kimya?
Nilipofika huko simu yangu haikuwa na salio.
Sawa, usijali. Nijalie hali ya mgonjwa. Anaendeleaje?
Shangazi bado anaumwa.
Ah. Vipi, naweza kuzungumza naye?
Amelala. Nitakupa uongee naye kesho.
Sawa, kama amepumzika basi amwache. Na imani kesho nitaweza kuzungumza naye.
Sawa mume wangu.
Sawa, mimi sitaki kukuchosha sababu umechoka na safari na pilika za mgonjwa. Nikuache upumzike. Haya kipenzi changu, nikutakie usiku mwema. Bye. Halo mke wangu. Leo nimekumisi sana. Nimekukumbuka sana sana. Nikasema tu nikupigie simu nikusalimie na pia nijue hali ya mgonjwa anaendeleaje. Naweza kuzungumza naye?
Hapana, nimetoka kidogo, niko huku shamba. Nimekuja kuchuma matunda.
Basi hakikisha ukirudi nyumbani unanibipu, unanipigia au unanibipu, mimi nitakupigia. Niweze kuongea na shangazi.
Sawa, nikirudi nitakuongea naye. Poa.
Haya, baadaye.
Choka.
Kipenzi, hivi unajua na boa huyo mwanaume wako? Yaani kila saa simu simu. Kiukweli hatufaidi na kitu chochote ambacho unachokifanya. Hebu jaribu kuzima simu yako ili tuweze kuagana vizuri, sawa eh?
Baby, si unajua magari mwisho saa 6 utachelewa gari.
Ndio uzime simu tuweze kuagana vizuri.
Wewe una gubu, wewe una gubu kama mwenzio anipigia pigia simu kila siku. Shazi.
Mimi gubu langu liko hapa. Sawa? Gubu langu liko hapa. Sio wewe.
Niangalie.
Ngoja nikuonyeshe gubu langu jinsi lilivyo.
Kibanda.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Try again later.
Niliamua kukataa kuoa wanawake wa Dar kwa kuamini kuwa wanawake wa Dar hawajatulia. Imani yangu iliniambia kuwa wanawake wa vijijini wana maadili mazuri. Sasa mbona ya kwangu iko tofauti? Ina maana babu hakumchunguza au amebadilika baada ya kufika Dar?
Nahisi kupoteza kila kitu katika maisha yangu, na kwa swala hili siwezi kulifumbia macho, siwezi. Natakiwa nisimame kama mwanaume, niwe na maamuzi.
Naam KUNGWI, nimeitikia wito, ulisema nikishatoka kazini niripoti kwako. KUNGWI, mke wangu sio kwamba nampiga, mimi mke wangu simpigi, ila mke wangu KUNGWI wewe hujamjua tu, ana tabia ya kulalamika lalamika na kunungunika nungunika na kesi kupeleka sehemu, mara kwa mama mara kwa shangazi, kila siku swala hilo. Kwa hiyo mimi hilo swala linanikera na kuniuma sana. Si kwamba mimi sihitaji kusuluhishwa, nahitaji kusuluhisha vizuri tu. Ninachokifanya mimi namfundisha adabu ili tukija kusuluhisha aikanyoka.
Da, najua kuna kile kipindi mkeo ukimkosea anaongea sana, anakupa lawama sana, anatafuta usuluhishi sana, anakushtaki sana ili ubadilike. Anaumia sana kuhusu tabia zako. Kutwa kucha na chati na KUNGWI DUME ili ampe mbinu za kumfanya ubadilike. Lakini wapi, ndugu yangu, kama mkeo yupo kwenye kipindi hiki, mshukuru sana Mungu, maana bado unapendwa na moyo wake bado ni mbichi juu yako. Mpe thamani yake, badilika, kabadilishe maisha ya maumivu unayompa. Kuna muda huo ukifika, hutaona akilalamika tena, hutaona akitafuta suluhu, hutaona akienda kushtaki, hutaona hata namba ya KUNGWI DUME kwenye simu yake ili ampe ushauri, hutaona akihangaika anaenda kwa wazazi wako kushtaki. Ikifika hiki kipindi, brother, ushampoteza mke. Kama ni CD umebaki na kasha tu, moyo unalelewa sehemu nyingine, kama sio umegeuka sugu, na anakuchukulia ni mtu wa kawaida tu. Kasheshe ni pale mwanamke huyu kumfanya kupende, itachukua hata karne nzima, atachiti bila majuto moyoni mwake, maana moyo wake utajaa visasi juu yako. Utapambana kuweka vikao vya kumfanya abadilike, lakini itakuwa too late. Kuna muda ni ngumu sana kujua umuhimu wa mke wako mpaka siku atakapoamua kufanya maamuzi ya kuondoka kwenye maisha yako. Unapomuumiza mtu kisa tu unajua nakupenda, usitegemee upendo utabaki pale pale. Jua tu unamuondoa kwenye reli kila siku. Ile kasi ya vituko na kasi yake ya kulalamika ndio kasi ya yeye kuondoka kwenye maisha yako. Mwanamke anapokuwa analia juu ya tabia zako za kumuumiza kila siku, ndivyo anavyojikuta taratibu anajifunza kuishi bila wewe. Tunasema pain change people. Maumivu yanabadili tabia ya mtu. Unaweza ukawa ulioa mke mzuri sana, ana dini yake, anajiheshimu, anajua maana ya ndoa, ana heshima, mcha Mungu. Lakini kadri unavyompitisha kwenye tanuri la moto wa mateso ya waziwazi, jua unamtengenezea kuwa jasiri. Kama zamani alikuwa anaogopa kuchiti bro, atakuwa na kuchiti na hataumia hata kidogo. Kama zamani ulikuwa ukimkosea anapambana sana kupigia simu muyamalize, usishangae akaanza kuziangalia simu zako kama TV na hata hangaiki sana kuzipokea. Jua kuwa mara nyingi umalaya wa mwanamke aliyekuwa ndani ya ndoa unatengenezwa na mumewe, hasa kwa mwanamke ambaye alikuwa wife material kweli kweli, na siku zote akifanya maamuzi ya kuchiti kisa tabia zako, bro, huyo ushamtoa nje ya mstari. Na muda mwingine inategemeana na huyo mchepuko wake jinsi anavyomjali. Usimuumize mkeo siku hisia zikizima kama taa, atabaki kama mke wa vyeti tu. Mwanamke ni dhaifu sana kupenda, ila ni jasiri sana akichoka kuumia. Mimi nakukumbusha tu, huyo mkeo unampelekesha kama guta, kuna siku utaamini. Ndio utajua kuwa supu ni mboga ukipasha tumbo. Shauri yako.
Niambie mume wangu. Vipi?
Safi.
Za hapa?
Fresh. Habari za huko?
Mzima? Nzuri tu.
Kwema?
Kwema.
Oh my God.
Unasalimiwa sana na shangazi.
Eh.
Anasema amekumisi misi hatari.
Vipi lakini mgonjwa anaendeleaje?
Kawaka huyu.
Kwa nini?
Nakwambia povu limemtoka mwanamke. Mwanamke anaongea yule.
Ah.
Si kwa sababu hujaenda kumuona.
Ah.
Mume wako hanipendi, ndio maana hajaja, maneno kibao nakwambia.
Unajua vile kazi zilivyokuwa nyingi.
Najua mume wangu, ndio maana nikakutetea. Nikampoza, kwa hiyo akawa mpole.
Ah, basi swala zuri. Swala zuri sana. Na pia nashukuru. Na najua sababu unanipenda.
Nakupenda mume wangu.
Yaani huwezi kusikia kama nasoma vibaya na wewe upo. Itakuwa sio kitu kizuri.
Niambie lakini vipi hapa?
Ah, fresh.
Uko poa?
Karibu, karibu sana.
Kanipa nakwambia machungwa, mpe mume wako akale.
Eh?
Akatoa machungwa nakwambia.
Basi wewe weka. Wewe kinachotakiwa leo, mengine kile kuna friji, mengine pia jikoni ukayaandae. Tuweze kulala.
Kwa kumenyea sasa hivi?
Hapana, pumzika kwanza. Sio kwanza umefika. Nenda kaoge, pumzika. Au sio? Alafu pia ujiandae leo.
Nini?
Ah, unajua bwana. Nataka nije kukuogesha leo.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, KUNGWI DUME kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi huyo, kungwi huyo, KUNGWI DUME kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo.